Kama hukuwahi kumwona kwenye filamu matata kama 42, 21 Bridges au Marshall, basi lazima utakuwa uliwahi kumwona kwenye filamu maarufu sana duniani ya Black Panther aliyocheza kama King T'Challa. CHADWICK BOSEMAN aliteka mioyo ya watu wengi kama mwigizaji, hasa katika uhusika wake katika filamu hiyo ya Black Panther, na hii ni kwa sababu kwa mara ya kwanza katika historia ya filamu kubwa kuhusu mashujaa ilikuwa ikimhusu mtu mwenye ngozi nyeusi ukilinganisha na filamu nyinginezo za mashujaa kama vile Spider-Man, Iron Man, Thor au The Flash. Hivyo CHADWICK BOSEMAN hakuwa tu shujaa, lakini ishara nzuri ya mwanzo wa watu weusi kufikiriwa na kutengenezewa mashujaa wanaofanana na wao. Mimi naitwa Amani, mwandaaji ni Justin Shedi. Wakati dunia nzima ikifurahia jinsi CHADWICK BOSEMAN alivyokuwa akipambana na kupigana katika filamu zake, hakuna aliyejua kuwa katika maisha halisi Chadwick alikuwa shujaa akipambana na kansa ya utumbo mkubwa ilivyokuwa ikimtafuna taratibu kwa miaka 4. Na kufikia tarehe 28 Agasti mwaka 2020, mioyo ya watu ililipuka baada ya kupata taarifa juu ya kifo cha mwigizaji huyu. Alikuwa ni kipenzi cha wengi. Kansa ilifanikiwa kumwondoa duniani CHADWICK BOSEMAN akiwa na umri wa miaka 43. Taarifa ya kifo chake ilithibitishwa na familia yake kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo iliwekwa picha yake na ujumbe ufuatao: Kwa ruhusa yako, naomba ni utafsiri kwa lugha ya Kiswahili ili kila mmoja apate kuelewa. Ni kwa huzuni isiyo na kipimo kwamba tunathibitisha kufariki kwa CHADWICK BOSEMAN. Chadwick aligundulika kuwa na saratani ya kiloni hatua ya 3 mnamo mwaka 2016 na alipambana nayo kwa miaka 4 iliyopita na ikaendelea hadi hatua ya 4. Mpiganaji wa kweli Chadwick alivumilia kwa yote na kukuletea filamu nyingi ambazo umependa sana, kuanzia Marshall hadi Da Five Blood, August Wilson's na Miley Black Button na nyingine kadhaa. Zote zilirekodiwa wakati na katikati ya upasuaji mwingi na chemotherapy. Ilikuwa heshima ya kazi yake kumleta Mfalme T'Challa kwenye Black Panther. Alikufa nyumbani kwake na mkewe na familia karibu naye. Familia na kushukuru kwa upendo na sala, na inaeleza kwamba uendelee kuheshimu faragha yao kwa wakati huu mgumu. Mwisho wa kunukuu. CHADWICK BOSEMAN alizaliwa huko Anderson, Carolina, Novemba 29 mwaka 1976. Mama yake akiwa ni nesi na baba yake akifanya kazi katika kiwanda cha nguo. Wakati akiendelea na masomo yake ya high school, Chadwick alikuwa akipenda masuala ya uigizaji na wakati huo huo alifanikiwa kuandika igizo lake la kwanza lililoitwa Crossroads. Ilikuwa ikizungumzia tukio la mwanafunzi mwenzao kupigwa risasi na kuuawa. Baada ya kumaliza elimu yake ya high school mwaka 1995, Boseman alijiunga na chuo cha Howard University huko Washington DC akisomea masuala ya uongozi wa filamu ambapo alihitimu mwaka 2000. Phylicia Rashidi aliyekuwa mwalimu wake Boseman aliweka mchango mkubwa sana katika harakati za Boseman, kwani aliweza kukusanya mchango kwa watu ikiwemo mwigizaji Denzel Washington ili Boseman na wanafunzi wenzie waende kusoma kozi fupi nchini Uingereza. Suala ambalo walifanikiwa na Boseman akaenda kusoma. Inadaiwa lengo kubwa la CHADWICK BOSEMAN ilikuwa ni kusoma kuongoza na kuandika filamu. Lakini alianza na kusoma kuigiza kwanza ili ajue njia wanazopitia waigizaji. Baada ya kurudi kutoka Uingereza, Boseman alianza kazi kama mkufuzi wa masuala ya drama akiishi huko New York, na ilipofikia mwaka 2008 akahamia jijini Los Angeles kufukuzia ndoto zake za uigizaji.
Turudi nyuma kidogo mpaka mwaka 2003 ambapo kwa mara ya kwanza kabisa Boseman alipata kuonekana kwenye runinga kupitia kipande cha tamthilia ya Third Watch, na baadaye akaanza kuonekana kwenye drama nyingine iliyoitwa All My Children, ambako inadaiwa alifukuzwa kazi kutokana na madai yake ya kuwa script ilikuwa ina issue za kibaguzi. Na baadaye nafasi yake ikachukuliwa na Michael B. Jordan ambaye walikuja kuigiza pamoja kwenye filamu ya Black Panther. Chadwick Boseman alikuja kupata umaarufu na kufahamika baada ya kuigiza filamu inayoelezea maisha ya mwanamichezo wa mchezo wa baseball Jackie Robinson, filamu iliyoitwa 42. Na baada ya hapo akaanza kuonekana kwenye filamu zinazoelezea maisha ya watu kama vile Get On Up iliyotoka mwaka 2004 ikimuelezea mwanamuziki James Brown na filamu ya Marshall iliyomuelezea Thurgood Marshall. Ishara ya hatari ilijitokeza miezi kadhaa nyuma baada ya picha kumuonyesha Boseman akiwa amekonda sana, lakini mashabiki na maoni kadhaa ya watu mtandaoni walikubaliana kuwa Chadwick Boseman yupo katika maandalizi ya filamu nyingine ambayo inamtaka awe na mwonekano huo. Lakini baada ya kifo chake ukweli ulijulikana na kuwa Boseman alikuwa kwenye hali mbaya ya kiafya kutokana na ugonjwa wa kansa aliyokuwa nao. Boseman alipendelea kuyaweka maisha yake ya mahusiano siri, na muda wote huo hakuna aliyejua kuwa Boseman alikuwa akitoka kimapenzi na mtu gani, mpaka ilipofika mwaka 2015 ambapo Chadwick na mpenzi wake Tyler Simon Ledward ambaye mwaka 2019 walivishana pete na inadaiwa baadaye walifunga ndoa ya siri kubwa sana. Kwenye moja ya mahojiano ya Red Carpet aliyowahi kuhojiwa Boseman alidaiwa kuwa hawezi kuzungumzia ujio wa filamu ya Black Panther namba 2 kwa sababu atakuwa amekufa.
That.
I'm dead.
What about Black Panther 2? Anything you can tell?
I'm dead.
Kauli ambayo aliiongea kiutani, lakini baadhi ya watu wanadai kuwa inawezekana Boseman aliongea maneno hayo akijua kuwa kutokana na hali yake ya kiafya hatoweza kushuti filamu ya Black Panther 2. Boseman alitumia kipindi cha mwisho cha uhai wake kufanya mambo ya msingi ambayo yamemfanya aonekane kuwa shujaa wa kweli katika maisha halisi. Tarehe 15 Aprili mwaka 2020, Chadwick Boseman alionekana katika mitandao ya kijamii akihamasisha harakati za kukusanywa kwa mchango wa fedha ambao unakusudia kuwanunulia vifaa vya kujilinda wafanyakazi wa hospitali zinazohudumia watu weusi. Licha ya kuongea ujumbe mzuri kupitia video aliyoweka mtandaoni, watu wengi walionyesha kushtuka na muonekano wa Boseman, kwani alikuwa amekonda sana. Baada ya taarifa za kifo chake kusambaa, mamia ya watu maarufu walijitokeza na kutoa salamu zao za mwisho wakimwaga Chadwick Boseman. Lakini ujumbe uliochelewa kutoka ni wa rafiki yake walioigiza naye katika filamu ya Black Panther, yani namaanisha Michael B. Jordan, ambaye ujumbe wake uliwagusa wengi. Michael aliandika hivi na nukuu: "Nimekuwa nikijaribu kupata maneno, lakini hakuna kinachokaribia jinsi ninavyohisi. Nimekuwa nikitafakari kila wakati, kila mazungumzo, kila kicheko, kila kutokubaliana, kila kukumbatiana, kila kitu. Natamani tungekuwa na wakati zaidi. Moja ya nyakati za mwisho tuliongea, ulisema tumeunganishwa milele, na sasa ukweli wa hiyo unamaanisha zaidi kwangu kuliko hapa awali. Tangu karibia mwanzo wa taaluma yangu, kuanzia utoto wangu wote, nilipokuwa na umri wa miaka 16, uliniandalia njia, ulinionyesha jinsi ya kuwa bora, heshima, kusudi na kuunda legacy. Ikiwa umejua au la, nimekuwa nikitazama, nikijifunza na nikichochewa kila wakati na ukuu wako. Natamani tungekuwa na wakati zaidi. Kila kitu umetoa ulimwengu. Hadithi na ushujaa ambao umetuonyesha sisi ni wataishi milele, lakini jambo linaloniumiza zaidi ni kwamba sasa ninaelewa jinsi wewe ni hadithi na shujaa. Kupitia yote, Haujawahi kupoteza kile unachopenda zaidi. Ulijali familia yako, marafiki wako, ufundi wako, roho yako. Ulijali watoto, jamii, utamaduni wetu na ubinadamu. Ulinijali, wewe ni kaka yangu mkubwa, lakini sikuwahi kupata nafasi ya kukuambia au kukupa maua yako wakati ulipokuwa hapa. Natamani, natamani tungekuwa na wakati zaidi. Ninajua zaidi sasa kuliko wakati wowote kwamba wakati ni mfupi kwa watu tunawapenda na tunawakubali. Nitamisi uaminifu wako, ukarimu wako, ucheshi wako na zawadi nzuri. Nitamisi zawadi ya kushiriki nasi na wewe kwenye filamu. Ninajitolea siku zangu zilizobaki kuishi jinsi ulivyoishi, kwa neema, ujasiri na hakuna majuto. Huyu ndiye mfalme wako, ndiyo ni yeye. Pumzika katika nguvu kaka. Asante kwa kutazama video hii. Usisite kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment kisha kusubscribe kwenye chaneli hii ya AL Info, na sisi tuko tayari kukuletea burudani kemkem na historia mbalimbali. Asante, bye bye.